Askari magereza gereza la HMP Wandsworth jiji la London, Uingereza, Linda De Abreu amehukumiwa kifungo cha miezi 15 jela kwa hatia ya kufanya mapenzi na mfungwa wa kiume ndani ya selo ya gereza hilo akiwa zamu Juni 25 mwaka 2024, na mfungwa mwingine akarekodi kabla ya video ya tukio hilo kusambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii. Juni 28, afande mrembo akakamatwa na polisi katika uwanja wa ndege wa Heathrow akijaribu kutorokea Madrid, Hispania, baada ya video zile kusambaa mitandaoni. Jana Januari 6 mwaka 2025, Judge Martin Edmunds alisema afisa huyo alikuwa akitambua kwamba kitendo alichokuwa anakifanya ni kinyume cha sheria, lakini akaamua kufanya. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa askari mrembo huyo kabla ya kurekodiwa mitandaoni alikuwa tayari amefanya mapenzi na mfungwa wake takribani mara tatu au mara nne katika siku tofauti kabla ya siku ya tukio. Hapa najua mfungwa hana kosa, ila swali ni je, baada ya kifungo afande atarejea kazini?
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.